Yudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Ayuha alikhwatu alamajid, ndugu zangu watukufu, Allah ametuhusia, amesema ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuishi kwenye maisha yako ya dunia kwa kufuata utaratibu wake, kwa kuamrisha jambo utende, kakukataza uache, kakuhamasisha jambo uhamasike, kakuonya jambo ukome. Hiyo ndo takwa Allah. Ukiishi kwa mifumo na taratibu ulizozizoea hapa duniani zisizokubaliana na dini, wewe hujamcha Allah bado. Yani unaishi katika mfumo na utaratibu mwingine. Ukirudi kwa Allah hatokubali mfumo mwingine wowote zaidi ya Uislamu. Inna dina inda Allahi lislam wa man yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mwenendo bora wa maisha unaokubalika mbele ya Allah ni kiumbe kujisalimisha kwa Mola wake, ndo Uislamu. Uyakubali na kuyatekeleza yale anayokupangia Mola wako, ndo Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira lislami dinan, mtu yeyote anayeishi kwa kufuata mwenendo usiokuwa wa Uislamu, falan yuqbala minhu, anayoyafanya nje ya Uislamu yote hayakubaliwi, anatumia muda wake vibaya. Wa huwa, na mtu huyo anayeishi nje ya mwenendo wa Kiislamu, fil akhirati minal khasirin, akirudi akhira atakuwa ni katika waliokula hasara. Kwa hiyo ittaqullaha, agizo la kwanza, mcheni Allah, yani mjikinge na matokeo mabaya ya kurudi kwake akiwa kawakasirikia, ndo kumcha Allah. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, na kila mmoja kati yenu awe anajikagua, aangalie nini keshafanya kwa ajili ya kesho. Sio kesho Jumamosi, ni kesho kwenye ulimwengu mwingine, akhera. Leo uko hapa hapa unapita, umekabiliwa na maisha ya barzakhi, pana matumizi hapo barzakhi. Ukitoka hapo kuna hisabu na malipo. Maisha yako ya milele yatategemea ulichokifanya hapa. Kwa hiyo uwe unajikagua, uangalie kila wakati. Ukipata ule muda wa kujifikiria, ujikague, umeshafanya jambo gani la maana lighadin, kwa ajili ya akhera. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inarudiwa kwa ajili ya msisitizo. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, msifikirie mnayoyafanya hapa ndo yameishia hapa. Allah anajua kila mnachokifanya, maana unachofanya sasa ndo kinahifadhiwa na uko mbele ndicho utakachokikuta. Allah anajua mnachokifanya, kila unachofanya kinahifadhiwa na kwa hicho ndo unaenda kulipwa. Wala takunu kalladhina nasullaha, wala nyinyi waumini, waumini ndo walioitwa kwenye aya huko nyuma ya ayuhalladhina amanu. Wala takunu, kama ni kweli nyinyi waumini, musiwe kama wale ambao, wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwe kama wale waliomsahau Allah. Kumsahau ni kwamba yako mambo yake, lakini wewe ukayapotezea, kuna habari nayo. Kuna mengine ulioyakuta hapa duniani ndo umeyapenda ukayapa umuhimu wa kwanza. Nyinyi msiwe kama hao. Thaminini dini ndo iwe kitu cha kwanza, vitu vingine vyote vya maisha yenu ya dunia vikubaliane na muongozo wa dini. Wala takunu, wala msiwe kalladhina nasullaha, kama wale waliomsahau Allah, maana yake wamempuuza, wamemdharau. Nyinyi msiwe kama hao. Fa ansahum anfusahum, walipomdharau Allah, bimaana wameyadharau maagizo yake, Allah akawaacha kwenye upuuzi wao. Kama walivyopuuza, Allah hakuwang'ang'ania akatumia nguvu kuwarejesha kwenye sawabu, kawaacha hivyo hivyo na kupuuza kwao mpaka muda wao unaisha, wanakufa wamepuuza maagizo ya Allah. Nyinyi msiwe kama hao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio watu walioasi kwa Mola wao. Nyinyi msijipe jina hilo la kwamba sisi ni maasi. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna. Leo mpo duniani, lakini kunakokwendwa kuna moja tu katika nyumba mbili za kufikia.
Imamu Ali amesema an-nafsu tabki lidunya waqad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, nafsi ya binadamu inalilia dunia, inathamini maendeleo ya dunia, mazuri ya dunia. Waqad alimat, wakati kila nafsi ya binadamu inajua anna salamata fiha, kwamba salama hapa duniani tarku ma fiha, ni kuyaacha mambo ya dunia. Salama ya mtu mbele ya Mola wake ni kuachana na mambo ya dunia, athamini zaidi ya akhera yake, aiendee dunia kwa namna ambayo atapata faida ya dunia, papo hapo anafaidika na faida ya akhera pia. Lakini ukafata thamani ya maisha ya dunia peke yake, akhera haina nafasi, wewe umekula hasara. Kwa hiyo anasema Sayyidina Ali, nafsi inajua anna salamata fiha tarku ma fiha, salama ya mtu duniani ni kuachana na vipaumbele vya dunia. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba ambayo mtu atakwenda kuishi baada ya mauti yake, illa alladhi kana qabla mauti yabniha, illa alladhi kana qabla almauti yabniha, hata kwenda kukaa kwenye nyumba yoyote isipokuwa nyumba ambayo aliijenga mwenyewe kabla ya kufa. Yale unayoyafanya hapa ndiyo yatakayotengeneza mazingira gani wewe ukafikie unakokwenda. Kwa hiyo ya huko utakayoyakuta umeyatayarisha mwenyewe. Fa in banaha bikhairin, ikiwa mtu makazi yake ya akhera ameyatayarisha kwa kheri, nyumba yake ya akhera ameijenga kwa kheri, twaba maskanuhu, makazi yake yatakuwa ni mazuri. Kama hapa unavyojenga nyumba bora imara inavutia, na akhera kunataka kutayarishwe pia. Nyumba yako nzuri ya akhera utakapoijenga hapa vizuri, utakwenda kufikia kwenye nyumba bora ulioitayarisha mwenyewe. Wa imbanaha bisharrin, na mtu yoyote ambaye nyumba yake ya akhera kaijenga kwa shari, khaba baniha, mjengaji wa nyumba hiyo atakuwa hana pa kufikia, kaenda patupu, kaharibikiwa. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, nyumba za akhera ni moja tu kati ya mbili. Kama hukufanikiwa kwenda peponi, utakuwa ni mtu wa motoni. Sasa Allah anasema la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, hawawi sawasawa watu wa peponi na watu wa motoni. Hawawi sawasawa vipi? Kwamba sisi kwenye mchanganyiko wetu tunaoishi sasa hivi, baada ya kupewa majina mazuri na wazee wetu na tukaambiwa Waislamu, basi tunalewa hilo jina, tumie Muislamu, pepo iko kwa ajili ya Waislamu, na mimi madamu Muislamu naenda peponi. Unafanya unalolitaka kwa utaratibu wako, hujui vigezo wala masharti, hujui wapi nimeharibu, nirekebishe vipi. We umeshatosheka, mimi Muislamu naenda peponi basi. Lakini kumbe kuna watu wasomi, sio wasomi wa dunia, wasomi wa dini, wanawachuoni, wameharibikiwa na akhera yao ikawa mbaya, na Qur'ani imetupigia mfano. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, Muhammad, wasomee watu wako habari za mtu mwana wa chuoni tuliyempa aya zetu. Mtu aliyepewa aya za Allah, anakijua kitabu cha Allah, si mtu mdogo. Sasa anaambiwa asomee watu wake kwenye kitabu chake habari za mtu aliyekirimiwa kitabu cha Allah. Fansalakha minha, aya zetu kajivua nazo, hakuishi kwa mujibu wa maagizo yake, kazikataa. Faatba'ahu shaitanu, alipozikataa aya shaitani akamfuata. Fakana min alghawin, akawa ni miongoni mwa watu waliopotea. Mwana wa chuoni sembuse mimi na wewe pangu pakavu, elimu hatuna. Sasa Allah aliposema la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, matumaini yetu kwamba sisi ni watu wa peponi sio yatakayotufaulisha.
Kuna vigezo maalum na ukaguzi mkubwa utafanyika, umepatia, umekosea. Kwa hiyo kama ni amali wako watu wanatenda mengi, yakiwemo hija, zaka, swala, saumu, halafu yanabatilika matendo yao ikiwa wenyewe walijua au hawakujua, kwa sababu wamefanya na mambo mengine maovu yakaharibu mema yao. Kwa hiyo Allah hatochukua tu huu mjumuiko. Watu wa Unguja walikuwa Waislamu, wako wapi hawa hapa? Wakusanye watu wa Unguja wapeleke peponi. Sio hivyo. Wanaostahiki ufaulu wa kwenda peponi hawawi sawasawa na ambao hawakupata huo ufaulu wa kwenda peponi. Kuna juhudi ya ziada inahitajika kwa kila mtu mwenyewe binafsi ajifaulishe. Hawachukuliwi tu kwa kundi, kuna ukaguzi. Kwa hiyo ukitenda vitu vyako uvitende vizuri kwa ufanisi wa hali ya juu, masharti na vigezo vikamilike, ndo Allah akubali kazi yako. Hawachukuliwi tu kwa sababu ya majina yao au eneo walilokuwa wanaishi. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawatochukuliwa sawasawa watu wa motoni na watu wa peponi. Kwenye watu walioonekana wana sura ya kwenda peponi, wamo ambao watapoteza thamani ya kazi zao na waende motoni, kama ambavyo wengine walikuwa wanaonekana na sura ya kwenda motoni wakajidiriki kabla hawajafa, wakajirekebisha, Mola wao akawakubalia wakaenda peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu watakaopasi kwenda peponi wamefanya kitu kinachoonekana baada ya kupimwa na kugezwa, wakafaulu, kazi zao zimebahatika kukubaliwa. Tenda na yako ikubaliwe. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.